Hataki kutoa ithibati ya talaka, mbona sijaisikia? Kwa hiyo naomba hapa tutajie kwa mwanamume ambaye hataki kutoa.
Nikamwambia mzee wenu ameshafikia umri, hata kama hayupo ndani ya shehia yangu, lakini leteni picha niandae utaratibu wa huyu mzee na yeye aingizwe. Sikupata majibu hadi hii leo. Kwa hivyo natoa na tanbihi kwamba kitambulisho cha Mzanzibari si kikwazo cha mzee ambaye katimia miaka 70 kukosa.
Tambue Wazanzibari wakazi. Nauliza hivi, je, Wazanzibari wenyewe ndo wepi? Ikawa
Najua hapa kuna zero zinaongezeka. Sasa sijui kama ndo zilikuja kuongezwa hizo zero tu au mlikuja kututatulia shida zetu. Kama ni kutatua shida zetu, mimi nawaomba mje, na naomba mje kwa nini nyingine, mje kama mlivyokuja 10, labda tukae watu 10 10, kila mmoja tumueleze matatizo.
Maulid Machano Ajibu. Nazungumzia suala la pensheni. Pensheni, mtu mzima mwenye miaka 70 ndiyo anaanza kupata pensheni, lakini awe na kitambulisho cha Mzanzibari. Kwa mfano, mzee yule pale, mzee Makame Haji ana miaka 75, lakini kipande cha Mzanzibari hana, na hiyo pesa hana. Kwa hiyo naiomba serikali iweke wanasheria ndani ya ofisi za mkuu wa wilaya ambazo zihusike na upatikanaji wa
Naitwa Mbaruku Mselem Shadhil, ni wakili wa serikali, natokea ofisi ya mwanasheria mkuu Zanzibar. Lengo la kuja katika hii shehia ya Nungwi kwa ajili ya kutoa elimu hususan katika masuala ya usajili wa vitambulisho vya Mzanzibari mkaazi, ndoa na talaka. Kwanza hili ni moja ya jukumu la afisi ya mwanasheria mkuu, kwamba jukumu lake ni kutoa elimu kwa jamii ili jamii iweze kutambua sheria ambazo zilizokuwepo katika nchi yao na kuweza kuzifanyia kazi. Kwamba tumekuja huku kwa sababu hususan kwamba kumekuwa na tatizo kubwa hususan katika swala la vitambulisho vya Mzanzibari mkaazi, kwani kumekuwa na wananchi wengi kwa wakati huu ambao wanapuuzia, wanaona ni kitu ambacho hakina umuhimu kwao au ni kitu ambacho hakina thamani, lakini ni kitu kimoja muhimu sana kwa wanajamii kuweza kupata vitambulisho vya Wazanzibari mkaazi, kwani kinawapa haki nyingi ambazo ni za msingi, ikiwemo haki za kutambulika kwamba wao ni Wazanzibari wakazi, na vile vile haki nyingine za kuweza kupata masuala mengi ikiwemo masuala ya ajira kwa wale ambao wanachipukia, vijana ambao wanatoka vyuoni ambao wanataka kupata ajira. Kwa maeneo ya vijijini, kwanza ni masuala ya uelewa. Watu wengi wanakuwa hawana ule uelewa wa waanzie wapi ili waweze kukipata hicho kitambulisho cha Mzanzibari mkazi. Kwa hiyo hali hii inawapelekea kwamba kuona kwamba itakuwa usumbufu kwao, kumbe ile hali ya kukaa bila kuweza kujisajili kwa wakati ndiyo inayopelekea usumbufu, kwani kuanzia mtu akifikia umri wa miaka 18 mpaka kufikia umri wa miaka 25, hapa tunasema huyu anajisajili ndani ya wakati kupata kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, na hapa panakuwa hapana shida na anafanyiwa akiwa ni bure kabisa kuweza kukipata hicho kitambulisho chake. Lakini umri ukizidi sasa kuanzia miaka 26 mpaka kufikia juu, kwa hiyo hapa atahisi kwamba labda anasumbuka au nini, lakini tunahisi kwamba tunafikisha hii elimu ili kuweza kuwapa elimu jamii waweze kuanza. Athari ni nyingi sana, kwa sababu kwanza atakuwa hatambuliki kwamba yeye ni Mzanzibari mkazi. Pili, inamkosesha fursa nyingi, kwamba hususan tukizungumza kwamba katika umiliki, hususan umiliki wa hizi mali ambazo hazihamishiki, kwa mfano ardhi, nyumba ndo ambayo pia ni sehemu ya ardhi, kwamba kunatakiwa kwa mujibu wa sheria za ardhi awe ni Mzanzibari. Kwa hiyo anapokuwa yeye hana kile kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, kinampa ugumu sasa wakati anapotaka kuanza kufuatilia zile taratibu za kuweza kupata labda hati.
Majina anaitwa Rajab Makame Ali, na tumefika hapa kijiji cha Nungwi katika huu uwanja ambao kwa jina siutambui, lakini afisi ya mwanasheria mkuu ikishirikiana na wakala wa usajili wa matukio ya kijamii Tumekuja kutoa elimu kwa wananchi kutokana na utambuzi wa matukio ambayo tunayoyasajili, na kati ya matukio ambayo tunayasajili kuna matukio ambayo wananchi wengi hawajapata mwamko wa kuyajua, ikiwemo ndoa na talaka. Kwa usajili wa ndoa na talaka uko aina mbili, nje ya wakati na ndani ya wakati. Ndani ya wakati ni siku 30 na nje ya wakati baada ya siku 30 kumalizika. Kwa wananchi wengi wanaona kwamba akiwa na cheti kile kinachotokana na shehe, ikiwa cha ndoa au talaka, kwamba ni cheti ni certificate tayari imekamilika, bali ile ni tangazo au uthibitisho tu wa ndoa au talaka. Ili kukamilisha cheti hicho, manake lazima ufike katika ofisi zetu za usajili za wilaya na kuweza kukamilisha usajili wako kwa kulipia gharama nafuu shilingi 20,000 tu. Kwa hiyo elimu ambayo tumetoa kwa wananchi wamepata faida sana na wamegundua kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kusajili tukio la ndoa na talaka. Faida ya kwanza kabisa inasaidia katika swala la ndoa linasaidia kwenye mambo ya bima na swala la talaka linasaidia kwenye mambo ya bima. Ukitaka kumuondoa mtu katika bima, kama mke umemwacha, unapeleka cheti cha talaka kilichosajiliwa, na ndoa unataka kumuingiza mke kwenye bima, unapeleka cheti cha ndoa kilichosajiliwa. Na faida nyinginezo zikiwemo swala la mirasi, swala la elimu. Mtoto ili pengine apate mkopo wa elimu ya juu anatakiwa aonekane uthibitisho wa mzazi wake. Mzazi hana cheti cha kuzaliwa, hana chochote, basi mwisho wake atamwambia apeleke cheti cha ndoa ambacho kilichosajiliwa. Na vile vile swala la visa na mambo mengine mengineyo, sasa hivi cheti cha ndoa na talaka lazima ukisajili. Na hilo ndilo ambalo lililotuleta huku katika jamii ili kuwapa elimu wanajamii. Wengi sana walikuwa wanadhania yale matangazo ya ndoa ndiyo vyeti vya ndoa. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa kupitia television, tunatoa elimu kupitia outreach program kama hizi ambazo zinaandaliwa na AG pamoja na kitengo kile cha kurekebisha sheria, na tunatoa elimu kupitia redio mbalimbali ili wananchi watambue kwamba cheti cha ndoa ni kipi na tangazo la ndoa ni lipi, cheti cha talaka ni kipi na tangazo la talaka.
Utakapogundua mzee yule, ikiwa una uhakika sasa huyu mzee, kama nilivyosema awali kwamba mzee ni yule ambaye ametimia miaka 70 au zaidi, basi kwanza unatakiwa kwenda kutoa taarifa kwa sheha ambaye yule mzee anaishi pale katika ile sehemu, basi unatakiwa kwenda kutoa taarifa. Pili, unaweza kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi kilicho karibu na wewe. Tatu, unaweza kutoa taarifa kwa afisa wa ustawi wa jamii wa wilaya. Nne, unaweza kwenda kutoa taarifa katika jamii, katika jumuiya au taasisi inayohusiana na masuala ya wazee. Na mwisho kabisa, unaweza pia kwenda kutoa taarifa katika wizara husika ambayo inahusiana na masuala ya wazee. Angalia tena, tuangalie huu sasa mpango wa pensheni ya jamii. Kwa kawaida hapa mzee anatakiwa aombe sasa ili aweze kuingizwa katika huu mpango wa pensheni ya jamii. Mzee ataomba kwa kupitia sheha wake wa shehia au mkuu wa wilaya ili aweze kuingizwa katika ule mpango wa pensheni jamii. Sasa kabla ya kuomba kwanza, mzee huyu anatakiwa kuwa na sifa. Sifa hizo ikishajijua kama tayari mie hizi sifa nazo, basi tayari ana